Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yawe. Oh, wa milele, wa milele, wa milele ni nani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Mwenye uzima na baraka ni nani? Mwenye kuponya ni nani? Wa milele, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yahweh. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Wa milele, wa milele, wa baraka ni Yesu. Ongeza makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yahweh. Mwenye uzima na amani ni nani jamaa? Wa milele. Mwenye kuponya magonjwa ni nani jamaa?
Chezea Mungu, acha kuangalia shida yako. Acha kuangalia shida yako. Cheza, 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 cheza. Chukua nafasi yako, furahia kwa Mungu. Hata kama kuna jambo limesimama, Mungu wa mwanzilishi ataliondoa tu. Cheza, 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 cheza. Piga makofi mazuri, piga, piga, piga makofi mazuri, piga, piga, piga makofi kwa Yesu, piga, piga, ruka kidogo kwa Yesu, ruka, ruka, ruka kidogo kwa Yesu, ruka, ruka, weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, Yesu wa uzima, oh wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, oh wa baraka, Yesu wa baraka, wa uponyaji, Yesu wa uponyaji, wa neema, Yesu wa neema, wa amani, Yesu wa amani, wa amani, Yesu wa amani, hakuna mwingine, Yesu wa amani, oh wa neema, Yesu wa neema, oh wa baraka, Yesu wa baraka. Weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Ukipenda Yesu sema amen. Ukipenda Yesu sema amen. Ukipenda Yesu sema amen. Ukipenda Yesu sema amen. Ukipenda Yesu piga makofi. Ukipenda Yesu piga makofi. Ukipenda Yesu cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, zunguka kidogo, zunguka na Yesu, zunguka kidogo, zunguka na Yesu, ruka kidogo, ruka na Yesu, ruka kidogo, ruka na Yesu, weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Kuna raha kwa Mungu wa mwanzilishi. Hey!
Wa baraka, wa baraka, oh wa baraka, Yesu wa baraka, oh wa neema, Yesu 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 wa uzima, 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 Yesu wa uzima. Ukipenda Yesu piga vigelegele.
Na Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame. Muda wetu umeshafika. Kazi yangu ikiisha hapa duniani nami nikiokoka. Haleluya. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Haribika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'ambo, atakuwa wa kwanza kunilaki. O, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Nitamjua Mwokozi nifikapo, atakuwa wa kwanza. O, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Haribika, o, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa Bwana wangu nitamjua. O, nikimwona uso kwa uso, o, nitamjua, nitamjua kwa alama. Bwana Yesu nitamjua, nitamjua Ona uso kwa uso, oh, nitamjua, nitamjua kwa alama ya Bwana wangu, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama. O, furaha nitapata nikiona makao utuandalia. O, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na vilivyonipa mahali mbinguni. O, pala nitapata nikiona makao aliyotuandalia, nitamsifu kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali. Bwana Yesu nitamjua, oh, nitamjua nikimwona uso. Oh, nitamjua, nitamjua kwa alama za Bwana wangu nitamjua, oh, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Oh, nitamjua, nitamjua kwa alama. Onao waliokufa katika Bwana Yesu tena uko juu, lakini nifikapo kwake uko mbinguni nataka kumwona. Onao waliokufa katika Bwana Yesu tena uko juu, lakini nifikapo kwake uko mbinguni kumwona Bwana wangu nitamjua. Haleluya. Na uso kwa uso nitamjua, nitamjua kwa alama za Bwana wangu nitamjua. Oh, nikimwona uso kwa uso, oh, nitamjua, nitamjua kwa alama. O, milangoni mwa mji Bwana atanipisha, machozi wala huzuni. O, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi. O, milangoni mwa mji Bwana pasipo machozi wala huzuni, imba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Bwana wangu nitamjua. Oh, haleluya. Uso kwa uso nitamjua, oh, nitamjua kwa alama. Bwana Yesu nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Haleluya, nitamjua kwa alama. Bwana wangu nitamjua, nitamjua uso kwa uso. Oh, nitamjua, oh, nitamjua kwa alama. O, furaha nitapata nikiona makao aliyotuandalia. Oh, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na vilivyonipa mahali mbinguni. O, furaha nitapata nikiona makao, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo. Ama Bwana Yesu nitamjua, oh, nitamjua nikimuona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama. Bwana wangu nitamjua, oh, nitamjua kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za Oh, nao waliokufa katika Bwana Yesu, oh, tena uko juu, lakini nifikapo kwake uko mbinguni kumwona Mwokozi. Oh, nao waliokufa katika Bwana Yesu, tena uko juu, nifikapo uko mbinguni kumwona Mwokozi. Bwana Yesu nitamjua, oh, nitamjua, ona uso kwa uso. Haleluya, nitamjua kwa alama za Bwana wangu nitamjua, nitamjua, oh, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua. Oh, milangoni mwa mji Bwana atanipisha, machozi wala huzuni, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi. Oh, milangoni mwa mji Bwana atanipisha, machozi wala huzuni, imba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi. Bwana wangu nitamjua, oh, oh, nitamjua, haleluya, oh, kwa alama. Bwana Yesu nitamjua, oh, nitamjua, oh, nitamjua.
Watamelekewa meleke kwa milele milele hata milele. O, watu wa Mungu wamepata, o, watamiliki tamiliki kwa milele milele hata. O, watamiliki milele hata milele, watamiliki milele. O, watamiliki milele hata milele, watamiliki milele, watamwimbia milele hata milele, watamwimbia milele. O, watamwimbia milele hata milele, watamwimbia milele, watamrukia milele hata milele, watamrukia milele, watamwimbia milele hata milele, watamwimbia milele. Oh, ni haleluya milele hata milele, ni haleluya milele, ni haleluya milele hata milele, ni haleluya milele. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Watamwimbia milele. Oh, watamwimbia milele. Oh, watamrukia milele. Oh, watamrukia milele. Amani yao milele. Oh, amani yao milele. Oh, kupona kwao milele. Oh, kupona kwao milele. Haleluya kwa Yesu. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya kwa Yesu. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele hata milele. Ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, it is a Thursday, a prayers day.
Mungu ametupa kivuli,
God has given us the shade.
tusiwe na joto ndani,
It is not hot inside here,
ili tusikize neno kwa amani.
that we may listen to the word peacefully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu sisi kuwako hapa.
It's the will of God for us to be here.
Hatukuja kwa nafsi zetu, Mungu ndiye ametuleta ili tusikilize neno lake.
We did not come by our own strength. It's God who has brought us, that we may listen to his word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya maombi ni siku ya muhimu sana.
A prayers day is a very important day indeed.
Kila mtu ameacha kazi zake
Everyone has forsaken his cares
kuja kuombea shida za watu wengine, kuja kuombea matatizo ya watu wengine, kuja kuombea kila mahitaji ya watu wengine.
to come and pray for other people's problems, come and pray for other people's tribulations, come and pray for other people's needs.
Na hili ni neno Mungu anapendezwa nalo sana.
And this is something that pleases God so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule anasumbuka kule, yule anasumbuka kule, yule anasumbuka kule.
This one is troubled there, and there's another one troubled, and there's another one troubled elsewhere.
Sasa kwa kilio chako Mungu anaondoa yale mateso alionayo,
So by your cry, God removes all the tribulations they have.
alafu wewe anakupa thawabu, anakupa zawadi kwa kilio chako, kwa magoti yako.
Then he rewards you. He gives you a reward because of your cry, because of your kneeling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakupa thawabu
He gives you a reward because of crying on behalf of others.
kwa kulilia wengine. Bwana Yesu alisema, chukulianeni mizigo.
Because Jesus said that bear each other's burden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Kila mtu aone shida ya mtu mwingine.
Everyone to own the problem of another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu aone shida ya mtu mwingine.
Everyone to own the problem of another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Sasa unapopiga magoti na kumulilia Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anafurahi sana, maana anakuhesabu mwenye haki.
So whenever you kneel and cry unto God of the founder because of someone else, God rejoices a lot because he counts you righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unalia kwa ajili ya mtu mwingine, unaomba kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anakuhesabia haki.
You are crying on behalf of someone else. You are praying on behalf of someone else. God counts you righteous.
Kwa hivyo unapata thawabu ndani yake.
So you get a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yale yako ambayo unayo yanakutatiza, usiyaweke kando, yatie hapo ndani.
Even your own issues you have that are troubling you, do not put them aside. Include it in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umlilie Mungu na Mungu wa mwanzilishi atasikia.
You cry unto God, and God of the founder will hear you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakupa haki yako kama anavyowapa haki yake wale unaoombea.
And he'll give you your rights as he gives other people their rights.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So it's a prayers day.
Mungu ametuleta tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu ametayarishwa.
God has brought us. Let's be ready, because the man of God has been prepared.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. He has been made ready.
Ameshatayarishwa, ameshapewa neno la kutuambia.
He has already been given a word to tell us.
Ni sisi tuwe na ule moyo wa kusikiliza na kupenda yale ambayo yanaenda kunenwa tangu saa hii.
It's us to have the heart to hear and love that which is going to be spoken from now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale Bwana Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo jioni ya leo.
So welcome, man of God. Speak to us. Tell us that which God of the founder will give you this evening.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
You are most welcome. You are most welcome. You are most welcome.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu kutulinda tangu jana
We thank our God for securing us from yesterday.
mpaka ametufikisha masaa haya jioni ya leo.
He has enabled us reach this time of this evening.
Tulinda usiku kucha,
He secured us the whole night.
ametupa mchana mwema
He has given us a good day
mpaka tumefikishwa jioni ya leo,
until we've been enabled to see this evening,
jioni njema
a good evening
ya kukumbushana.
of reminding ourselves
Hatuchoki sisi,
we do not grow weary
maana hatujafika bado.
because we've not yet destined.
Na mwenye ambaye hajafika
And he who has not yet destined
kwa safari anayoiendea
for the journey he's moving on,
huwa si rahisi kuchoka,
not easy to tire
maana hajafika amba.
because he has not yet reached.
Afikaye ndio hupewa kiti akaketi,
The one who has arrived that is given a seat to sit.
lakini sijafika, hujafika.
But I have not yet reached, I have not yet arrived.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja,
That's why we do not tire to come together,
maana hatujafika bado.
because we've not yet attained.
Kufika hata useme nimefika,
You destine until you say, I have now arrived.
hata mimi ni basi uzima umetosha,
That it's enough to life.
ni basi amani imetosha.
It's enough to peace.
Bado.
Not yet.
Hata ukipata hiki bado unapewa kuwa na njaa na kile.
Even when you get this, you are given the hunger to desire something else.
Hata ukipewa nyumba nzuri unawaza ningekuwa na ghorofa ndefu hapa.
When you are given a good house, you are made to desire you could have an apartment.
Vyote ni haki yetu tuwe navyo.
It's our right to have all that.
Njia ni kumwamini yeye aliye navyo,
But the way is to believe in him who owns all that.
Mungu mkuu ambaye dunia na vitu vilivyomo ni mali yake.
The great God who owns the earth and everything therein.
Kumwamini yeye na kutafuta
You believe in him and seeking
kuwa karibu na yeye kwa kujiepusha na dhambi.
to be closer to him by separating yourself from sin.
Maana dhambi ndiyo adui wa Mungu.
Because sin is the enemy of God.
Dhambi ndiyo adui wa Mungu.
Sin is the enemy of God.
Lakini hata kama umezongwa na dhambi namna gani,
But even if you are burdened by sins,
hata kama una nguvu gani za dhambi,
however much forces you have in you of sin,
hata kama una fedheha gani maishani, hata kama una changamoto gani maishani,
whatever kind of disgrace you have in life, whatever kind of challenges you have in life, but you be enabled to seek.
lakini ujaliwe kutafuta, uamini alafu utafute.
You believe and seek.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wokovu ni utake alafu utafute.
Because salvation you have to want, then you seek.
Atafutaye hachoki, hachoki.
He who seeks does not grow weary. He does not tire.
Mradi hajafika kwa alitakalo,
Provided he has not yet gotten what he wants, he does not tire.
hachoki. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka.
The Bible says, without counsel, the nation is spoiled.
Lakini mashauri mengi, mashauri mengi, mashauri mengi,
But too much counsel, too much counsel.
kwa wingi wa washauri wokovu huja.
Because of many counselors, salvation comes.
Nikakushuhudia yule mwanadada
By testifying about that sister,
alikuwa na dhiki tangu ndoa,
she had tribulations in her marriage.
dhiki tangu ndoa, akapigana nayo,
From the time she got married, she has been fighting with it.
lakini kwa mashauri mengi, wahubiri waendao huko, mashauri mengi,
But because of the many counsel, the preachers who are sent there, she goes to them and seeking counsel, and the husband going for counsel, and the sister going to be counseled.
mashauri mengi, ndugu, mashauri mengi, dada huyo, mashauri mengi, wokovu umeonekana kwake.
Salvation has been seen.
Waweza kuona mtu ana shida,
You might find someone has a problem.
hata wajua huyu mtu ndugu ana kitu amekosa,
You even know this brother is lacking something.
na ni haki yake kwa Mungu,
And it is his right to have it.
lakini hatafuti.
But she is not seeking.
Tuona akiamka yuko mbio tu huko.
You find that when he wakes up, he's just moving.
Haleluya. Ni dada, hata wajua huyu ana kitu amekosa,
Hallelujah. It's a sister. You know that this person is lacking something.
ni amani hana,
Maybe it's peace, she's lacking it.
ni uzazi hana, ni baraka fulani hana, lakini umuone akitafuta humu angawa ndugu.
Maybe she's not bearing. She's not able to bear. She does not have a kind of blessing. But you don't see her seeking from brethren.
Lakini dada huyo, wahubiri walikuwa wakienda huko, mashauri mengi na kushauriwa kwingi na kutafuta kwingi.
But that sister, whenever preachers would be sent there, she seeks a lot of counsel, a second counsel, and a lot of seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka 10 leo amefika kwa wokovu wa Bwana.
10 years. Today she has gotten to the salvation of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametimiziwa ahadi ya Mungu, ujauzito.
She has been granted the promise of God.
Yuko hapa, ametutembelea hapa kutoka Nairobi.
And she is in our midst.
Yuko wapi dada yetu? Yuko hapa.
Where is that sister?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyo yuko huko yule.
There she is.
Namfahamu sana dada yule.
I know her very well.
Nimekuwa naye Kangemi 2010, hata ndoa wamekaa Dandora huko, akawa na dhiki, dhiki ya matisho.
I was with her in Kangemi in 2010. Even when she got married, they have been in Dandora. And they had tribulations, problems.
Hata wataalamu wakafika mwisho wakamwambia, wewe sasa una shida ambayo haiponi, ni utumie vidonge maisha yako yote.
Even at the end, the doctors told her, you have a problem that cannot be cured. You have to use tablets all your life.
Naye alipofika hapa akasema, na mimi nami sasa, nami ni basi, kila kitu ni basi.
And when she got to that, she decided, now it's enough to everything.
Mungu wa mwanzilishi, kama yeye aliniita, niliokoa, akanipa ndoa, na atatukuza jina lake, atukuzwe yeye.
God of the founder, if he called me to save me and gave me marriage, and he will glorify his name, let him glorify himself.
Mimi ni basi.
It's enough with me.
Kila kitu akatupa.
She threw away everything and she sought God.
Tatafuta Mungu. Mashauri mengi na maombi mengi, leo amebarikiwa huyu.
A lot of counsel and seeking prayers. Today she's blessed.
Lakini mbona wewe utafuti?
How comes you are not seeking?
Wandugu wako humu, unaona huwa mtu anahitaji, lakini akiamka yuko mbio tu.
There are brethren here, and you see, you know, he has a need. But when he wakes up, he's moving up and down.
Ni wadada wako humu hawaoni, huwaoni wakitafuta.
Or a sister, you don't see them seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafanya kutafutiwa, wanataka watafutiwe.
They want to be sought for.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs 11:14.
11:14. Haleluya.
Hallelujah.
Hamna maneno ya kutengeneza.
Don't you have issues to amend?
Hawa wakatengeneza maneno yao
They amended their issues
na kushauriwa na maombi, maombi, maombi.
and being counseled with a lot of prayers and prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alisema tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa.
Because he said, seek and you'll find. Knock, it shall be opened. Ask and you will be given.
Haya, wewe usibisha wewe, ni laana gani Mungu asamehe?
Now you who does not knock, which curse doesn't God forgive?
Hata kama ulikosa, hata kama uliasi mahali, lakini si Mungu na anasamehe.
Even if you went astray, even if you rebelled somewhere, but doesn't God forgive?
Lakini yuko wapi atafutaye?
But where is he who seeks?
Hata kama ulifanya maovu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
Even if you committed evil, the blood of Jesus, the blood of Jesus remits all sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi.
The blood of Jesus remits all sins.
Yesu alikuja kwa waasi, kwa waovu, kwa waongo, lakini yuko wapi anayetafuta?
Jesus came to the rebellious, to the evildoers, to the liars. But where is he who is seeking?
Ngaa Mungu nisamehe.
God, at least to forgive.
Jamani, mimi nilifanya uovu,
I committed this.
niombeni Mungu anisamehe.
Pray for me, God to forgive me.
Kesho akuone watafuta kutoka chini ya moyo wako, kweli nilikosa mbele za Mungu, mbele za kanisa na mbele za wazazi, nifanyeje?
At least God, Jesus, to see you seeking from deep down your heart. I went astray before God and before the church and before my parents. What should I do?
Mungu akuone walilia, watafuta, unatoba.
God to see you crying. You are seeking. You have repentance.
Yule ni msichana tumekuwa na tangu 2010, amekuwa na Dandora.
It's a girl I have been with from 2010.
Na ndugu yuko hapa.
And the husband is right here.
Vijana wameozwa juzi tu hao,
They were married some time back.
miaka 10 iliyopita.
10 years back.
Amen.
Amen.
Tumekaa nao Dandora tukijenga kanisa.
I have been with them in Dandora constructing the church.
Dada yule ni msichana, wakaja wakafungwa ndoa, miaka 10 hakuna mtoto.
That sister was still a girl. Then they were solemnized. 10 years, no child.
Lakini Mungu wa baba misha na mama mwanzilishi ni Mungu wa kazi, anasamehe, anaokoa kwa waaminio.
But God of the founder father and founder mother is a working God. He forgives. He saves to those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikwambia jana, shida hata kama iko vipi, lakini ukae kwa Yesu hapo hapo, usiondoke hapo.
I told you yesterday, however much the problem is, but you abide in Jesus. Right there, do not leave.
Amen. Hata imeongezeka usimame hapo.
Amen. Even if it increases, be steadfast.
Wakaenda kwa wataalamu wakaambiwa hapo ilipofika sijui una ugonjwa gani.
They went to the doctors and they were told, I don't know which kind of disease, a very long name.
Jina ndefu. Alilitaja jana jina hilo la kuwa hata utetemeke, mimi ni basi, dunia ni basi.
She mentioned the name yesterday, that when you hear it, you will shake and say it's the end with me.
Ndio walipoambiwa hivyo akasema sasa ndugu, na wakapatana, sasa tumeambiwa hivi ni madawa kila siku, sasa tuyaache kama ni kuharibika kwa Yesu.
When they were told that, she said, now they agreed that now we have been told this. It's medicine all days. Let's leave this.
Sasa
If it's destruction, in Jesus then.
wakaanza kushauriwa zaidi, kutafuta Mungu, kulilia Mungu, mashauri na maombi, mashauri na maombi, shauri na maombi.
Then they were counseled more, seeking God, crying unto God, counseling and prayers, counsel and prayers, counseling and prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
Jesus came to save his people from their sins.
Hakuna dhambi Mungu asamehe.
There is no sin God cannot forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama una gumu gani.
Even if you have so much difficulties, read 14.
Tusomee mstari wa 14.
Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors there is safety.
Kwa mashauri taifa huanguka,
Where there is no counsel, people fall.
bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
But in the multitude of counselors, there is safety.
Taifa ni wewe na mimi.
The nation is you and I.
Hata kama una uharibifu namna gani, hata kama una manyonge namna gani, hata kama una kutofaulu namna gani, lakini umwamini Yesu Kristo ni Bwana.
Even if you have a lot of destruction, even if you have a lot of weaknesses, even if you have a lot of failures, but you believe that Jesus Christ is Lord,
Umfanye Mungu kuwa tumaini lako na tegemeo lako.
and you make God your hope and your trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mashauri mengi.
With many counsel.
Imani hii baba missionary alipewa
That's why this faith was given to the father missionary,
ya watu kukaa chini na wahubiri kushauriwa
of people sitting down with preachers to be counseled.
haiko kwingi.
This is not found everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kutafuta muda uliopita ulienda wapi na ulifanya nini.
One seeking to amend what you did in the past and where you went.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutafuta Mungu ulimkosea wapi.
You seek where you strayed against God.
Na Yesu anasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe.
And Jesus says, if we say we've not sinned, we deceive ourselves. We deceive ourselves.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na kusafisha na udhalimu wote.
But when we confess our sins, He's faithful and just. He cleanses and forgives us from all unrighteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
If we say we've not sinned, so it's you to seek.
basi ni wewe utafute amba akuone una juhudi, akuone unataka upumziki, una njaa ya kuokolewa na shida hii.
For him to see you with a zeal, to see you wanting. You are not resting. You have the hunger to be saved from this problem.
Ndio mimi nimetafuta.
That's why I've been seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashauri mengi, tabu nyingi, fedheha nyingi, lakini ilikuwa kwa wahubiri saa yote.
A lot of counsel, many problems, a lot of disgrace. But I would go to the preachers all the time.
Tangu niko shuleni Mikiriani,
From the time I was in school, in Mikiriani.
kwetu ni mbali, tena nitaacha wengine wafanye mashauri, mimi na wa mwisho.
Our home is far, and I will leave others to be counseled first, and I will go the last one.
Hata wengine wafanye kunihurumia, wewe enda sasa, maana kumekutwa.
Others will have mercy on me and tell me that now you go, it's getting late.
Siachi neno linanihukumu bila kulisawazisha.
I don't leave something that condemns me unless I make it right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo nilikuwa na laana nyingi na hukumu nyingi, lakini kwa wingi wa washauri wokovu ulikuja.
Although I had many curses, there are a lot of condemnation, but because of a lot of counseling, salvation was found.
Kwa wingi wa washauri wokovu ulikuja.
Because of many counsels, salvation was found.
Mikiriani, Mtondia, mpaka nilipokuja hapa, mashauri mengi.
In Mikiriani, in Mtondia, until when I came here, a lot of counsel.
Haya, wewe kijana, undugu,
Now you, sister or brother,
ndio nakwambia kuna wandugu wako mnaona bingili bingili bingili.
that's why I tell you there are brothers here. You see them moving here and there.
Kiwaangalia wana mahitaji hao. Na mbona huyu amekosa haki zake?
You see them, they have needs. How comes he's missing his rights?
Haleluya.
Hallelujah. He's not seeking.
Tafuti, hana shauri na mtu.
He does not seek counsel from anyone.
Ni yeye tu na kupiga makofi na kwenda.
It's just him and clapping.
Sasa Mungu atakupaje?
How will God give you?
Na yeye alisema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa.
And he said, seek, you will find. Knock, it shall be opened. Ask, it shall be given you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema anaonekana kwa wale wenye juhudi,
Says he is seen to those who are zealous.
wenye juhudi watafutao.
Those who are zealous. Those who seek.
Haya mji huu ambao hauna mashauri mengi utaokokaje?
Now this home that has no counsel,
Pasipo mashauri taifa huanguka,
where no counsel is, the people fall.
bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
But in the multitude of counselors, there is safety.
Wahubiri wa Miracle wana elimu nyingi.
Preachers have a lot of teachings.
Kienda huyu anakupa, huyu ana elimu hii, huyu aliokolewa na hili.
When you go to this one, this one will teach you, that one is saved from that.
Atakutia moyo yule, yule akutia moyo.
He will encourage you, and that one will encourage you.
Pepo atashindwa tu.
The devil will be defeated.
Lakini mtu kimya tu.
But you just quiet.
Amen.
Amen.
Ni maombi tu ya imani tu, lakini utakuta mnafuga shetani anakaa hapo ndani hapo na kuficha uovu.
Prayers by faith. Prayers by faith. You are keeping the devil inside and hiding evil.
Hakuna dhambi haina msamaha
There is no sin that cannot be forgiven when you bring it to Jesus.
ukiileta kwa Yesu, lakini hakuna dhambi haina msamaha ukiileta kwa Bwana Yesu.
There is no sin that cannot be forgiven when you bring it to Jesus, because the blood of Jesus remits all sins.
Maana damu ya Yesu inaosha dhambi yote. Ndio anasema hapa, tukisema hatuna dhambi.
That's why he says here, if we say we've not sinned,
Ukisoma waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 uteremke hapo chini.
when you read first epistle of Peter 1:8 downwards,
Kusema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
if we say we've not sinned, we deceive ourselves.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na kutusafisha na udhalimu wote.
But when we confess our faults, He is faithful and just. He cleanses and forgives us from all unrighteousness.
Lakini si wewe uziungame basi.
But it's you to confess them.
Na kama unazificha, atasafishaje dhambi zako?
And if you are hiding them, how will he cleanse them?
Naye alisema hapa duniani wawili mkipatana kwa jambo lolote mtakaoliomba Bwana atafanya.
And he said here on earth, when two agree on any matter, whatever you will ask, the Lord will do.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess your faults one to another and pray one for another. You shall be healed.
Mashauri mengi mji huu wokovu utaonekana, hata kama unalala ngapi.
Many counsel. Safety will be found in this home. Even if you are so much cursed,
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza,
read first epistle of Peter.
anza 5 uteremke hapo chini.
Start from 5 downwards.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
This then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light, and in him is no darkness at all. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ his Son cleanseth us from all sin. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us.
Amen.
Amen.
Ndio nilikwambia usije kwa Yesu huku bado hujamaliza mipango yako huko na huko na huko na huko.
That's why I told you not come to Jesus. Yet you have not finished your plans here and there.
Yesu anapumzisha waliochoka.
Jesus rests those who are tired.
Walipofika kwamba tumechoka, tumejaribu kila njia, hata tumeambiwa tuna ugonjwa hauponi tena, ni tuishi kwa mizizi, kwa vidonge miaka yote.
When they were now tired, we've tried all means. We have even been told there is a disease that cannot be cured. We have to take the medicine all years.
Wakakusanya na tufe kwa Yesu.
They gathered and threw, let's die in Jesus.
Ehe, umefika mwisho.
Okay, so we've reached the end.
Haya, sasa unakuja kwa Yesu sasa.
Now you come to Jesus.
Huna nia mbili tena, huna kusita tena.
You are not double-minded again. You are not hesitant again.
Ni yeye Mungu tu wa mwanzishi ndio unamtazama.
It's only God of the founder you are beholding.
Unatazama Bwana Yesu peke yake.
You are beholding Jesus only.
Huyo ndiye tumaini lako na huyo ndiye msaada wako.
He is your hope and he is your help.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mashauri mengi, kutafanyika kitu.
There are lots of counsel. Something will happen.
Ndicho hicho kimefanyika hicho.
It has happened.
Lakini waja kwa sababu maombi nayo ni njia ya kupona pia.
But you come because prayer is also a way to healing.
Fuata njia yako kwanza mpaka kufikishe mwisho.
Follow your way to the end,
Maana Mungu hafanyi kazi mahali penye nia mbili, hafanyi kazi mahali penye kusitasita,
because God does not work where one is double-minded. He does not work where there is hesitation.
hafanyi kazi.
He does not work.
Haleluya.
Hallelujah.
Na penye dhambi hafanyi kazi.
And where there is sin, he does not work.
Tusomee Yohana 8 ile.
Read John 8.
Wengi mko humu mna dhambi zimewalemea, mawazo machafu yamewalemea, lakini mwakaa kama mliookolewa.
Many of you are here. You have sin burdening you, evil thoughts burdening you, but you stay as if you are saved.
Hata Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Even the wise men say, if you do not fill up a crack, you will have to repair the whole wall.
Kabla mtu hata hujaenda kwa matendo ya dhambi,
Even before you go to the acts of sin,
si kwamba Mungu huwa hazungumzi na wewe,
know that God does not speak to you.
si kwamba Mungu hazungumzi na wewe,
Know that God does not speak to you.
si wewe una nguvu hizi, una mawazo haya, lakini unaishi kana kwamba umeshinda, unaishi kana kwamba umeokolewa, unaona aibu, na hapo ndani umtumwa wa dhambi, lakini umenyamaza, waishi kama aliyeshindiwa na hujashindiwa.
Don't you have this kind of thoughts and these forces? But you live as if you've overcome. You live as if you've been saved. You feel ashamed. And in you, you are a slave to sin, but you are quiet. You live as if you've been overcome for and you have not yet been overcome for.
Unazama lakini usemi Yesu nazama.
You are sinking, but you are not saying, Jesus, here I'm sinking.
Petro alipomwambia Yesu, mimi nami nataka kutembea baharini, akaambiwa njoo.
When Peter told Jesus that I also want to walk on the sea, he was told to come.
Akafika mahali anazama, hakunyamaza.
Then he got to a place he was sinking.
Ah, Yesu niokoe, naenda.
He made noise, I'm sinking.
Akaambiwa, kashikwa mkono akaenda.
And his hand was held.
Lakini wewe wazama, umenyamaza.
But you are sinking and you are just quiet.
Wasema mtu kama mimi nijulikane na waza hivi au nina nguvu hizi, basi utazama kweli.
You say, someone like me. It be known that I think this or I have these forces. So you'll truly sing.
Amen.
Amen.
Utazama, na ukizama utakunywa maji huko ndani, utatolewa tumbo liko huku.
You'll sing. And when you drown, you'll drink the water. You'll be taken out and the bell will be filled.
Oh, ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo.
There he is, there he is.
Ungefikia aibu hizo, ungefikia fedheha hizo, kama ungekuwa mtu wa kushauriwa.
You could not have gotten to that shame. You could not have gotten to that disgrace. If you could be someone who can be counseled.
Umuji kweli, lakini usio na mashauri na mtu.
You are a city, but does not have counsel.
Utaifa kweli, lakini halina mashauri na mtu.
You are a nation without counsel.
Likiamuka linaenda zake tu.
When it wakes up, it goes its way.
Taifa hili, taifa ni wewe na mimi.
This nation, the nation is you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Mji ambao hauna mashauri na mtu.
A city that has no counsel with another.
Ndio tukajifunza tangu juzi, watu walishika mwanamke amefumaniwa katika uzinzi, huyo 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 huyo,
That's why we learned from the other day. People caught a woman. She was caught in adultery. There she is.
na yeye mwenyewe hakutafuta njia ya kwamba paka ashikwe mkono, akasema najua kwa Yesu niacheni naenda mwenyewe.
And she did not have to be held her hand to be taken to Jesus. She knew where Jesus was.
Na si kwamba habari za Yesu alikuwa hajasikia,
I know that she had not heard those news.
hata hangefumaniwa,
She could not even have been caught.
Mwokozi alikuweko, lakini akaishi kana kwamba ameokolewa na yeye, akawa na aibu.
The Savior was there. But she lived as if she was saved. She was feeling ashamed.
Mama kama mimi na mama kama mimi na mama kama mimi, na nguvu zinamlemea,
A woman like me, and a woman like me, a woman like me. And she had forces that were burdening her.
hangefumaniwa,
She could not have been caught.
angeenda kwa Mwokozi mapema.
She could have gone to the Savior early enough.
Bwana niokoe, mimi ni mtu wa mawazo machafu,
Pray for me, I'm one of evil thoughts.
na vita nyumbani mwangu na mume wangu, furaha na mume imeniondokea,
I'm fighting with my husband at home. I don't have joy with my husband.
napewa kuona nje ni kuzuri.
I'm made to see that it's good outside.
Angeokolewa, angepewa mafundisho, hata pepo huyo angetoka.
She could have been saved. She could have been taught. This demon would have been cast out.
Lakini aliishi kama aliyeokolewa, aliishi kama ambaye ameshindiwa, na kumbe ameshindwa kule moyoni.
But she lived as if she had been saved. She lived as if she had been overcome for. Yet she was defeated in her heart.
Sasa aibu zimetokezea, amefumaniwa, ndio sasa anaenda mwenyewe kwa Yesu.
So shame has come up. She has been caught. Then now she's running to Jesus.
Hata angepatwa na aibu hizo, maana wengi walijua huyo amefumaniwa, huyo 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 amefumaniwa, huyo huyo.
The shame could not have come upon her because many knew that one has been caught. That one has been caught.
Hangefikia hapo.
She could not have gotten to that.
Ndio wewe mwongofu, hata ufikie kuanguka dhambini, kwani hizi nguvu zimekuja mara moja hizi.
So you are a saved person. For you even to fall into sin, do these forces just come suddenly?
Hizi tamaa zimeamka mara moja hizi.
Has the lust just come up suddenly?
Hii nguvu ya dhambi imekuja mara moja ghafla.
This force of sin, has it just come suddenly?
Haleluya. Ah, si mara moja.
Hallelujah. No, it has not just come suddenly.
Amen.
Amen.
Lakini umekuwa mtu uishie kana kwamba umeokolewa na hujaokolewa.
But you've been someone who lives as if you are saved, yet you are not.
Sawa, wamnyima Yesu kazi.
So you are denying Jesus the work.
Ziba ufa.
Fill the crack.
Ukuta ukianguka ni kazi ngumu kuujenga tena.
When the wall falls, it is difficult to build it again.
Una gharama.
It is costly.
Una gharama ukuta ukianguka.
It's costly when the wall falls.
Aibu zitakuja, utazifunikaje?
The shame will come. How will you cover it?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikabidi apelekwe kwa Yesu.
So she had to be taken to Jesus.
Na apelekwe kwani ni mtoto mdogo.
And was she a small child?
Alishika mwenyewe njia mbio, watu wanamfuata nyuma.
She went her way running. People were following her
Akaketi kwa Yesu.
until she arrived where Jesus was.
Unaweza kuwa mwongofu wa kanisani kila siku.
You can be a saved person coming to church all the time.
Tukija kanisani tumekuja kwa mizani ya Mungu.
When we come to church, we've come to the weighing scale of God.
Neno la Mungu ni mezani.
The word of God is a weighing scale.
Ni ratili ya kutupima.
It weighs us.
Umongofu hata utahukumika wewe si mtu wa uchungu.
You are a saved person. You have condemnation in you.
Si wewe ni mwenye chuki.
You are one of bitterness. You are hateful.
Sasa ni wewe hata uliwazia ndugu afe.
You are even thinking that your husband should die.
Ni mumeo, ni ndugu, ni dada, ni jirani, si wewe mwenye chuki.
Be it a brother or your husband, a sister or neighbor. Are you not hateful?
Lakini kwa sababu umuzima hata mfupa wa kichwa haujauma,
But because you are whole, even your bone is not taking anywhere.
waishikana kwamba wewe uko kamili.
You live as if you are perfect.
Wangoja kufumaniwa,
You are waiting to be caught.
wangoja aibu, wangoja mapigo.
You are waiting for shame. You are waiting for punishment.
Na Mungu naye anasema afurahie na mwanadamu kuteseka, wala yeye hana shangwe na mtu kuteseka.
And God says that he does not afflict willingly. Neither does he rejoice when man suffers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ajapohuzunisha tena yeye anarehemu yeye.
Though he causes grief, again he will have compassion.
Yeye huhuzunisha tena huzuni yake huwa anataka mtu aje karibu na yeye.
He causes grief, and his grief is he wants someone to be drawn closer to him.
Huzuni ya Mungu ni ya kumleta karibu, ni ya kumtengeneza.
The sorrows of God is to draw you closer to him, is to correct you.
Ndio anasema mimi huzunisha tena nikarehemu, niwapendao na wakemea tena nawarudia.
That's why he says he causes grief, and again I have compassion. To those whom I love, I reprove, and again I turn to them.
Wewe usikii hukumu hapo moyoni mwako ya Mungu?
Don't you hear the condemnation in your hearts of God?
Ni pastor nahubiri vizuri, hata watu wanaokoka, hata miujiza yafanyika, lakini waweza kuwa mtumwa hapo ndani hapo.
Be it a pastor, preaching well, even people are saved, even miracles are performed, but you might be a slave in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Umtumwa hapo ndani wa dhambi.
You are a slave to sin.
Upasta si kitu.
Being a preacher is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipoziba ufa utajenga ukuta.
If you do not feel a crack, you'll have to rebuild the whole wall.
Tusomee hiyo Yohana 8.
Read first John 8.
Anza mstari wa 7.
Start from 7.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao aliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipozidi kumhoji,
When they continued asking him,
akawaambia asiye na dhambi awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
he said, Him who is without sin among you, let him first cast a stone.
Kama wewe huna dhambi wewe, yaweza kuwa si zinaa, lakini mtu wa uchungu, umuongo, umwizi, mtu wa dharau.
If you have no sin, maybe not adultery, but you are one of bitterness, you are a liar, you are a thief, you are one of despise.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa uchungu, mtu wa hasira, dhambi zote hizo.
You are one of bitterness, one of anger. All that is sin.
Kama huna dhambi wewe wa kwanza kumpiga.
If you have no sin, be the first one to cast a stone.
Kinasema chuo, wote walishtakiwa na dhamiri zao.
The Bible says they were all convicted by their own conscience.
Kila mmoja alishtakiwa na dhamiri zake.
Everyone was convicted by his own conscience.
Wewe kweli si zinaa, lakini wewe si una vita na mkeo?
Truly, you are not adulterers, but you, are you not fighting your wife?
Na Yesu anasema tupende wake zetu.
And Jesus says that you love your wives.
Mbona wewe una vita naye, una uchungu naye?
Why are you fighting her? You are bitter to her.
Kila mmoja alihukumika na lake, na Mwokozi ndiye huyu.
Everyone was convicted by his own, and the Savior was there.
Badala ya kae chini, ehe, wewe mbona haujapiga mawe huyu mama?
Instead of sitting down, that why you've not stoned this woman?
Ah, kweli mimi nimeshindwa kupiga mawe, maana nimehukumika na hili na hili, angawa wapate msamaha.
Truly, I could not stone her because I'm convicted of this and that. At least they get their forgiveness.
Waliondoka wote pamoja, maana ni wazima, hawaumwi na migongo, biashara zinastawi.
They all left because they were whole, their backs were not taking, businesses were doing well.
Amen.
Amen.
Kazini hata aliongezwa cheo jana, lakini mtu wa mpango ya kando na amenyamaza.
At work, maybe he was promoted the other day, but he's one who goes into infidelity and is quiet.
Hakuna dhambi itapita bila hukumu.
There is no sin that goes without condemnation, because Jesus is not.
Maana Mungu hana upendeleo. Dhambi yoyote hukumu iko.
Any sin has its condemnation.
Kama hujaiona iko njiani inakuja.
If you've not seen it, it's on the way coming.
Amen.
Amen.
Ndio tumewekewa neno kusemezana.
That's why you've been given a word, reasoning together.
Na ndio maana Baba amefunuliwa mafundisho haya.
That's why the father missionary was revealed to this.
Una jambo limekushinda rohoni mwako, mtumwa, ziba ufa.
You have something defeated you. In your heart you are a slave. Fill the crack
Maneno kushauriana.
by counseling.
Ndugu, msiambiane uongo, kila mmoja amwambie mwenzake kweli.
Brethren, do not lie one to another. Everyone to tell each other the truth.
Watakase kwa ile kweli. Yesu alisema neno lako Bwana ndilo kweli.
Cleanse them by the truth. Jesus said, your word is the truth.
Ndio mimi nilishinda humu.
That's why I could stay here.
Nilikuwa na tabu nyingi na nguvu nyingi za dhambi na fedheha nyingi, lakini kushauriwa kwingi, kushauriwa kwingi, kushauriwa kwingi, mashauri mengi tangu ni mwanashule mpaka leo.
I had many problems and a lot of forces of sin, a lot of disgrace. But because of being counseled, a lot of counseling, a lot of counsel, a lot of counsel, from the time I was a school-going boy to date.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio msikae humu vijana wasichana,
So do not stay here. Boys and girls,
na mna maneno kombo kombo
and you have crooked ways
na vitu kombo kombo, mna maneno yenu mnafanya humu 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 humu.
and crooked things. You have your own things you are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila jambo lifanyalo huku chini ya meza italetwa hapa juu.
Anything done under the table will be brought to the light.
Yesu alisema wangoja limeletwa juu ndio ni kweli.
You are waiting for it to be seen by everyone.
Oh.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani hufuata mtu pole pole tangu
The devil follows someone slowly.
hapo ndani, huhisi kwamba kuna nguvu ya uovu inakuja.
Don't you feel that there's a force of evil coming in you?
Yeye hunyemelea mtu pole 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 pole.
He follows one slowly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio useme jamani, mimi niko kweli, hata ninaimba kweli, hata ninahubiri kweli, lakini nasikia moyoni hapa kuna mawazo haya,
At least to say that I'm here truly. I am even singing. I even preach, but I'm feeling in my heart, I have this kind of thought,
kuna mawazo haya, kuna fikira hizi, kuna kutokuamini huku,
and I'm thinking this, and I have these imaginations, and I don't believe,
na tuko mbioni kutafuta utakaso.
because we are resting, looking for sanctification.
Na shetani naye halali.
And the devil does not slumber.
Kinasema chuo anaunguruma usiku na mchana, hakikisha ameangamiza mmoja, na hatafuti wale walio huko dhambini.
The Bible says he rose day and night to ensure that he destroys one. And he's not seeking for those ones who are there. In sin, you
Wewe usemaye wamesimama, una nguvu zote za Mungu, wewe ndiwe vita vyake.
who say that you have stood and you have the power of God, you are his war.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
Confess your faults one to another and pray one for another.
Ndio siri aliyopewa baba missionary.
That was the secret revealed to the father missionary.
Ndio siri aliyopewa baba missionary, kumshinda shetani kwa kuungama dhambi zetu, laana zetu, nguvu za laana kutoka kwa wazazi wetu.
The secret revealed to the father. To overcome the devil by confessing our sins, our curses, the accursed forces from our parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi wanataka huko duniani,
That's why many want, they were out there, but they don't have this secret.
lakini siri hawana. Kutaka wanataka wawe na upako wa kushinda dhambi, hata wanafunga siku nyingi, lakini kwa sababu ya laana, mtu aliwazia baba mabaya, aliangalia mama akamuita ni mke mzuri, baba aliyeoa kipusa
They really want to have the anointing to overcome sin. They even fast for many days, but because of a curse, one thought ill towards the father. He looked at the mother and called him a good woman. The father married a beautiful woman, and it's a child, but she's looking at the mother and calling her a beautiful woman.
na ni mwana, lakini anatazama mama anamuita ni mke mzuri. Leo utaona amekuwa mtumwa
Today you'll find that she has become a slave
wa dhambi hii.
to sin.
Lakini afanyeje?
But what else does he do?
Ataambiwa umerogwa, ni watu wanakuonea, ulikanyaga vitu njiani vimewekwa, ni nguvu za kina babu zako, babu zako wananyang'anywa pesa.
He'll be told you are bewitched. The people are against you. You stepped on things on the road. It's the forces from your forefathers. Your forefathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataambiwa lete milioni, atatoa.
You'll be told, bring a million and you will give.
Maana anataka apone, afanyeje?
Because he wants the healing. What does he do?
Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Jesus said, you know the truth, and the truth will set you free.
Kweli ni dhambi ziko hapa, laana.
The truth is that there is sin here and there is a curse.
Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
When we confess our faults, he is faithful and just.
Ulitamani nani?
Whom did you covet?
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Baba ni mama?
Is it a father or mother?
Ni baba alikuwa mtumwa wa wanawake, ukamhukumu ni mzinifu.
The father was a slave to women, and you judge him, he's adulterous.
Baba na mama hawaoti kidole.
The father and mother cannot be pointed.
Mtaa wote useme mzee yule ni mpenda wanawake, lakini we mwana usiote baba kidole.
The whole village will say that old woman loves women. But you as a child, do not point your finger to your father.
Unapomwota kidole moyoni usikie uchungu na yeye, uunge mkono wanaomuota kidole.
When you point to your father, in your heart you feel bitter and you support those pointing at him.
Hata wewe nawe umuite mlevi, uite mpenda wanawake, nawe ni basi.
You also call him a drunkard. You call him that a love of women, it's the end with you.
Nguvu zitakuja za marudufu hizo hizo.
The forces will come double, whether you like it or not.
Wataka utaki, dhambi utakuja ifanya.
You will come and commit this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema katika Warumi 7,
That's why Paul said in Romans 7,
hapo hapo ndio utakuta mtu kutaka anataka apone ulevi, kutaka anataka apende mkewe, hata kule nje hakutaki, lakini kwa sababu ni dhambi iko ndani yake atajikuta ameenda huko.
that's where you find that whether one likes it or not, to be healed of drunkenness, he truly wants to love the wife. He does not want to go to infidelity. But because it's a sin abiding in him, you will find that he goes there.
Ndio Paulo akahubiri hapo.
That's why Paul preached.
Paulo alihubiri laana kwa mafundisho.
Paul preached about curses through teachings.
Ukisoma Warumi 7:15 ukiendelea huko mbele,
When you read Romans 7:15 onwards,
anasema ikiwa lile nifanyalo silifanyi, lakini lile nisilolitaka ndio nilitendalo,
say that if that which I want to do, I am not able to do, and that which I do not want to do, that's what I do.
si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Then it's not me, but the sin dwelling in me.
Tusomee hiyo Warumi hii 7:15 uendelee.
Read first Romans 7:15 downwards.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Endelee.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
For that which I do I allow not. For what I would, that do I not. But what I hate, that do I. If then I do that which I would not, I consent unto the law that it is good. Now then it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. For I know that in me, that is, in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but how to perform that which is good I find not. For the good that I would, I do not, but the evil which I would not, that I do. Now if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa lile nilitendalo nisilolipenda ndio ninalolitenda, si mimi nafsi yangu naye litenda hilo, bali ni ile dhambi iliyo ndani yangu,
If that which I do, which I do not, which I hate is the one I do, then it's not me doing it, but the sin dwelling in me.
ni ile dhambi ikaayo ndani mwangu.
It is the sin dwelling in me.
Hata watukana watu, lakini si hii dhambi.
You are even abusing people, but it's not the sin.
Kutaka sitaki kutukana watu, kutaka sitaki kuchukia watu, kutaka sitaki kudharau watu, lakini mara najikuta nimedharau.
I do not want to abuse people. I do not want to hate people. I do not want to despise people, but I find myself despising.
Hata mara naomba Bwana nisamehe, nisamehe, sitaki, lakini kesho ukiamka wafanya hayo hayo.
Since I pray that God forgive me, forgive me, I do not want this. But the following day when you wake up, you do the same.
Si mimi, ni ile dhambi yakaa ndani yangu.
It's not me. It's the sin dwelling in me.
Paulo anasema rudi nyuma, ulidharau nani?
Paul says so. Go back. Whom did you despise?
Ulitukana nani?
Whom did you insult?
Ni baba, baba mlezi, shangazi, lana.
Be it your father, your guardian father, or your aunt? A curse.
Mtukana watu wote kama babako, mpaka babako.
Cursing someone like your father. You even curse your father.
Umedharau watu wote mpaka baba mzazi au baba mlezi.
You despise all people, even your father or your guardian father.
Umetamani watu wote mpaka mama mlezi au mama mzazi au ndugu wa karibu.
You desired all people, even your guardian mother or your mother or a close relative.
Utajua mwenyewe.
It will be upon you.
Maana yake utajua mwenyewe sasa.
It means it will be upon you.
Kokote uendako, wataka utaki, utakuwa mtumwa wa shetani.
Wherever you go, whether you like it or not, you'll be a slave to the devil.
Hata ukasema leo mimi leo nataka nishinde bila kutazama wapi, bila kutukana mtu, hata imefika saa 6 wataka kuvuka saa 8,
Then if you say today, I want to stay without looking here, without insulting anyone, when it gets to midday, getting to 2,
kutakuja mtu tu akwambie neno, kwa nini unaniambia hivi?
someone will come and tell you something.
Haya, kiapo umekuvunja tayari.
Okay? Now you've broken the vow.
Si wewe, ni ile dhambi.
It's not you. It is that sin.
Ndio mimi nilikuwa hapa, mimi kutaka nataka nipokee missionary.
That's why I was here. I want to receive missionary.
Hata napenda Mungu wake sana, mafundisho yake nayapenda sana, Ndio maana hata niliacha kutafuta kazi, nikasema ni basi nataka kuhubiri, lakini nachukizwa na kuonya kwake.
I even love his God so much. I love his teaching so much. That's why I forsook looking for employment. And I said, it's the end, I want to preach. But now, I'm hating the way he reproves people.
Mara naenda kulia, mbona mimi ni mpingaji, lakini kesho nimepinga tena.
At times, I go crying. Why am I an opposer? But the following day, I oppose again.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutaka sitaki, lakini niko hapa, vinanifuata.
I do not want, but here I am. They follow me.
Nawaambia watu mimi ni mpingaji, naenda mashauri, lakini nikasema siku moja nitaenda kwake.
I tell people I am an opposer. I go for counseling. But one day I said I'll go to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaenda kwake pale ofisi, akaniambia unipingi mimi Rimba,
And I went to him in the office. He told me, you are not opposing me, Rimba.
rudi kwa babako na mamako.
Go back to your father and mother.
Kama ulipinga babako, kwa babako hukuonyeka, maonyo ya baba ulichukizwa nayo, uliona ni upuzi.
If you opposed your father, you could not receive warnings from your father. You hated your father's warning. You felt it was foolishness.
Mimi ni nani nikuonye?
Who am I to warn you?
Mimi ni nani unipokee?
Who am I for you to receive me?
Maana watu husema hadhi inaanza nyumbani kwa baba.
Because people say that charity begins at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hii ndicho kitu kinasumbua ulimwengu huu.
And this something troubling the world.
Lakini baba missionary alifunuliwa siri ya kutufaa sisi.
But it was revealed to the father missionary to benefit us.
Ndio maana waona tunaokolewa na magonjwa sugu na nguvu za laana
That's why you find we are saved from chronic diseases, from forces of a curse
ambazo zingefanya hata mtu uuawe.
that could have made someone to be killed.
Umeshikwa unaingia mijini mwa watu.
You are caught going to people's homes.
Ndio kule kwetu
Back at home,
kuna kitu kinaitwa kuonzorera. Yaani wamama wamelala, watu wanaingia nyumbani.
there's something, when women are asleep, you get to their homes.
Na hizo nyumba zinazofunguliwa milango, kwani ni milango?
And the houses on which the doors are open, the doors are just some things just improvised.
Na milango ni makanza tu, yani vitu vimefanya kuwekwa. Zamani hizo kulikuwa na usalama mwingi, hata watu hawana milango.
There was a lot of security those days. You did not have to have doors.
Hata ni nyumba lakini haina mlango.
It's a house without a door.
Sasa kuna watu wenye nguvu za laana.
So there are people with accursed forces.
Kule kusimamisha mwanamke aseme nakupenda hawawezi.
Telling a woman that I love you, they cannot.
Wana nguvu ya laana, hata haioni kuna kuuawa, kuna kukatwa mapanga.
So they have a cursed lust. Do not know that you can be killed.
Inamwambia amuka, watu wamelala, ingia nyumba hii.
He tells him, you wake up, people are asleep, get into this house.
Na anaingia nyumbani kweli.
And he gets into the house and follows people's wives.
Anafuata wake za watu vitandani mwao. Huyo huyo na usiku huyo.
Then there he's caught running.
Hata suruali ameweka hapa, huyo huyo.
He's even putting the trouser on the shoulder.
Anaenda kuivalia huko mbele huko.
He's going to put it on.
Wengine wakipatwa ni majembe, analimwa.
When one is caught, he's lynched.
Si kwamba mtu huyo anataka huyu.
Not that this person wants.
Mtu huyo hataki huyu.
This person does not want.
Pengine alitazama mamake akasema, na huyu mama ni mke mzuri.
Maybe he looked at the mother and said, and this mother is a good woman.
Baba alioa mke mzuri.
My father married a good woman.
Hata mimi nikioa mimi nataka awe mzuri kama baba alioa mwanamke mzuri mwenye akili.
When I marry, I want to have a good wife like this one. My father married a good wife who is very prudent. You.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaitwa umenyang'anya mpenzi baba mpenzi wake.
You are called to have taken your father's lover.
Ni nani utampisha humu humu?
Whom will you spare?
Amen.
Amen.
Hata kilema utapewa kuona ni super tu.
Even a lame person will be given to see that she's okay.
Hata asiye na macho wewe utapewa kuona ni super tu.
Even one who has no sight to you will be a woman because you crossed the border.
Maana ulivuka mpaka. Ulikula mti ambao kila huo Mungu alisema utakufa.
You ate the tree which Jesus said that when you eat of that, you'll die.
Ndio Paulo anahubiri laana hii.
That's why Paul is preaching about that.
Ndio mtu kama huyu mweza kumwacha mubichi.
Such like a person, you can leave him raw.
Amefanya dhambi, sasa ameitikia, hey, ni kweli ndivyo nilivyofanya.
He has committed sin. And he has admitted that is what I did.
Ndio uambia wazee, andama mtu huyu, andameni mtu.
That's why I tell the elders, follow up this person.
Anaitikia tu ili kosa amefanya, ni kweli ndivyo hivyo mlivyosikia.
He's hating something that you've done, the way you've heard it.
Haya, enda ndugu.
Okay, you go, brother.
Huyo mtu bado ni mubichi.
That person is still raw.
Hakufanya hili maana anataka.
He did not do this because he wanted.
Ana nguvu ya laana huyu.
He has an accursed force in him.
Akitaka kuokoka mtu huyu asifanye haraka, asikize mafundisho, arudi nyuma, hata aniokoke.
When this person wants to be saved, should not be a haste. Listen to the teachings. To go back, even for me to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Niitwe ndugu au dada wa kuokoka, kuonyesha nimeikataa dunia.
And I've called a brother or a sister who is saved. Show that I've rejected the world.
Tena leo humu humu mnamoonywa dhambi, tena nirudi kufanya dhambi.
And again, right here where sin is won, I do sin right here.
Ni nguvu za laana hizi.
These are accursed forces.
Mtu huyo ana laana.
This person is accursed.
Ameitikia kweli.
He has heed to the truth.
Maana Paulo anasema hili nifanyalo sitaki.
Because Paul says, this which I do, I hate it.
Dhambi hii naifanya lakini sitaki.
This sin I'm committing, I hate.
Ni dhambi kweli nimefanya sitaki, lakini si mimi, kuna dhambi nyingine inanisukuma kufanya hizi dhambi zingine hizi.
It is sin I've committed, I did not want. But it's not me. There's another sin that is forcing me to commit these sins.
Laana.
A curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hili lifanalo ni kosa, lakini nasukuma kufanya hili kwa sababu ya dhambi iko pale.
Even the one committing the sin, but I'm pushed to do this because of the sin.
Dhambi ya laana inasukuma mtu kufanya dhambi.
It is the accursed sin that forces one to commit sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio siri aliyofunuliwa baba missionary.
That's the secret revealed to the father missionary.
Na Yesu akasema, taifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
And Jesus said, you will know the truth, and the truth will set you free.
Ndio unaweza kuwa una dhambi, lakini kwa sababu umeleta, ukajaliwa ukaanguka kwa mhubiri afundishaye
You might be having sin, but because you've brought it, when you are unable to get a preacher who teaches,
mwenye karama ya kufundisha.
who has the gift of teaching, it's true, you've done this, but for you to do this, what is there?
Ndiyo, ni kweli hili umefanya, lakini hata ufanye hili kuna nini na kuna nini na ulipitana wapi?
What made you to do it? Where did you pass?
Sasa wafikia kuifahamu kweli.
So now you will know the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata iwe hivi, hata iwe hivi, hata iwe hivi, hata iwe hivi.
For this to come, for this to happen, for this to be this way, for this to be this way.
Wahubiri, mfundishe watu, msiache watu wabichi.
Preachers, teach people. Not leave people raw.
Mhubiri vile alivyofundisha ni kweli, ni mimi yule, ni mimi yule na mpango wa kando, ni mimi yule ni mwizi pale.
A preacher, the way you've taught, it's exactly about me. I'm the one who has a side lover. I'm a thief in this.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, pole ndugu, funga macho kwa jina la Yesu.
Sorry, brother, close your eyes. In the name of Jesus.
Unamwacha huyo mtu bichi huyo.
You are leaving this person very raw.
Hakuja humu kufanya haya maasi.
He did not come here to do this.
Alikuja humu kuongozwa kuokoka.
He came here to be guided so that he can be saved.
Hakuja humu kuwa mpingaji.
He did not come here to be an opposer.
Alikuja humu afundishwe kutenda haki, maana dunia imemchosha.
He came here to be taught to do what's right because he's tired with the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa haya afanyayo haya, hata ni makosa kweli, hata ni dhambi kweli, lakini anasukumwa na dhambi iko pale nyuma.
Now, whatever he's doing, they are wrong, and it is sin, but he's being pushed by a curse called an accursed sin.
Inaitwa dhambi ya laana. Utamuombea kweli mtu huyu kwa kosa hili, kesho utasikia amefanya tena, maana si yeye, ni dhambi ya kanda ndani mwake.
You pray for this person because of this wrong. Tomorrow, you'll find that he has done the same. Because it's not him, it is the sin dwelling in him.
Haleluya. Ndio baba missionary akasema, rudi kwa babako na mamako, unichukii mimi, unipingi mimi.
Hallelujah. That's why the father missionary told me to go back to my father and mother. You are not hating me. You are not opposing me.
Na ni kweli.
And it was true.
Baba alikuwa akaja saa kama hizi, hata saa 3 za usiku,
My father would come at such a time, 9 in the evening.
hata tumelala.
We are even asleep.
Wanangu wa kiume, amkeni, amkeni, njoni hapa.
My sons, wake up. Wake up, come here. Okay.
Na kuna giza hapo nje, ketini.
And it's dark outside. Sit here.
Nataka muwe watu wazuri, muwe vijana wazuri, muwe na sifa njema.
I want you to be good children. To be good children. You have good reputation.
Mimi hata nalala kwanza
And I'm even dozing.
maana sikia kusinywa.
Because I feel fed up.
Tuwe wazuri kivipi?
To be good, how?
Kwani yeye ni mzuri?
Is he good?
Sianze yeye kurekebisha njia zake.
He should be the first one to correct his ways.
Twalala njaa na pesa anazo.
We are sleeping hungry and he has the money.
Aliuza mahindi juzi.
He sold maize recently.
Hata mtu alikuja akadai mahindi yake debe, maana alimkopa.
Even someone came to ask for a bucket of maize because he borrowed from him.
Pesa alizonazo ni wakukopa deni.
The money he has, he has borrowed.
Na yanena hapa moyoni hapa.
I'm speaking that in my heart.
Ni akili gani alionayo?
Which kind of prudence does he have?
Nasinywa, natamani amalize niondoke pale.
And I feel fed up. I wish I could to live.
Lakini namuitikia ndiyo baba, ndiyo baba.
But I'm saying, yes, Father.
Kuitikia hapa mdomoni lakini si moyoni.
Agreeing on my lips, but not from my heart.
Wewe wacha nioe.
When I got married,
Hiyo siku ya kwanza yenyewe tulikosana tayari.
that very first day we disagreed.
Na madeni yakaanza na vita vikaanza na vita vikaanza.
And debts began and fights began.
Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary na mama.
But I thank God of the father missionary.
Mashauri mengi na mashauri mengi.
Lot of counsel, many counsel.
Lakini hata ufundishwe, si useme Yesu mimi nimeshindwa kupiga huyu mawe kwa sababu ni mtu wa uchungu.
But for you even to be taught, you have to say, Jesus, I am defeated, I cannot stone this because I'm one of bitterness.
Ndio sasa mhubiri atapata nafasi ya kufundisha.
That's when a preacher will find a chance to teach you.
Hata uchungu huu uwe ndani mwako, hata dharau hii iwe ndani mwako, hata nguvu ya dhambi iwe ndani mwako, hata ufanye hili una nini?
For this bitterness to be in you, for this despise to be in you, even for this force of sin to be in you, for you to do this, what do you have?
Lakini si umejitokeza.
But you've come out.
Mnakaa mbele za Bwana Yesu na mnaondoka na hukumu zenu.
You are sitting before the Lord Jesus, and you live with your condemnations.
Kama hawa watu waliopeleka mwanamke kwa Yesu, walishtakiwa na dhamiri zao, lakini wakaondoka.
Like these people who took this woman to Jesus. They were convicted by their conscience, but they left.
Kinasema walishtakiwa na dhamiri zao
The Bible said they were convicted by their conscience.
kila mmoja, lakini wakaondoka.
Everyone, but they went away.
Ndio waweza kuwa humu mwongofu mzuri, kila unapohubiriwa washtakiwa kabisa.
So you might be here a good saved person. Whenever you are preached to, you are condemned.
Amen.
Amen.
Lakini wasema asi niliwacha, asi ni ya zamani hayo.
But you say, I no longer do that. That those are all things.
Oh.
Okay?
Hiyo hukumu ni ya Mungu hiyo.
That condemnation is of God.
Amen.
Amen.
Mungu anakutaka akutakase
God wants to cleanse you
ili atie mema yake pale ndani.
that he may put his goodness in you.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na kutusafisha na dhambi zetu.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves. But when we confess our sins, he is faithful and just. He cleanses and forgives us from all sin.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kutengeneza ndani yaliyo mioyoni mwenu,
Hallelujah. Be people who amend whatever is in your heart.
muwe watu wa kuziba ufa, msingoje kuta zimeanguka, aibu imekuja.
Be people who fill the cracks. Do not wait for the wall to fall.
Mungu hana furaha ya mwanadamu kufedheheka.
Jesus does not rejoice when man is disgraced.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely,
Wema wa Mungu uko, wokovu uko, lakini atafutaye yuko wapi?
the goodness of God is, salvation is, but where is he who is seeking?
Mwe watu wa kutengeneza ya rohoni mwenu,
Be people who amend your spiritual matters.
msiwe watu wa kutaka kutafutiwa.
Do not be people who want to be sought for.
Maombi ya pamoja tu kwa jina la Yesu, sawa.
Prayers that in the name of Jesus, by faith you can be saved, by faith you will be healed.
Kwa imani waweza kuokoka, kwa imani utapona, lakini tafuteni hata nipate shida hizi ni nini?
But you seek for this problem to beget me. What is it?
Mwanamke kwa imani alienda kwa Bwana Yesu, kagusa vazi kwa nyuma, hata damu zikakauka.
The woman by faith went to the Lord Jesus and touched the garment from behind, and the fountain of blood dried up.
Lakini Yesu akasema, mtu amenigusa, na mtu amenigusa, na mtu amenigusa, mtu amenigusa, nguvu zimenitoka.
And Jesus said that someone has touched me. Someone has touched me. Someone has touched me. Someone touched me. Virtue has gone away.
Wanafunzi wakamwambia, utakosaje kuguswa Bwana wetu?
The disciples told him, how won't you be touched
Watu wengi namna hii wanakuzonga huku na huku.
when the press is thronging you?
Hapana, mtu amenigusa, nguvu zimenitoka.
And he said, no, someone has touched me, virtue has gone away.
Mwanamke
The woman
akatetemeka, akaenda mbele zake, ni mimi hapa nimekugusa basi.
trembled and went before him. It's me who touched you.
Damu zimekauka, kwa imani amepona.
The blood is dried. By faith she is healed.
Lakini chuo kinasema akasema kweli yake yote, kweli yote iliyofanya hata damu zitoke miaka 12.
But the Bible says she spoke the whole truth. The whole truth that made her to have the issue of blood for 12 years.
Waganga wenye utaalamu wote waliosomea kila utaalamu tena washindwe,
The physicians and all the expertise, people who had the expertise were defeated.
matibabu yote na mizizi yote.
All kind of treatment, with all the herbs. No.
Yesu alijua kwa imani amepona, lakini huyo ana maneno ya kutengeneza.
Jesus knew by faith she is healed, but this one has issues to amend.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye aliposhtakiwa na dhamiri yake
And when she was convicted by her conscience,
hakuondoka, maana amepona.
she did not leave because she was healed.
Kweli ni mazito ya kuzungumza, lakini Yesu amesema ni nani aliyenigusa?
Truly, they are heavy to speak. But Jesus has asked, who touched me?
Akaenda. Dhamiri ilipomshitaki hakuondoka na hukumu zake.
When her conscience convicted her, she did not go away with the condemnation.
Amepona kweli, lakini akatengeneza maisha yake.
She was healed, but she amended her ways.
Kinasema chuo, akasema kweli yake yote.
The Bible says she spoke her whole truth.
Ndipo Yesu akasema, binti, imani yako ni kubwa, imani yako imekuponya, enda zako uwe na amani na usiwe na msiba wako tena.
That's when Jesus said, daughter, your faith is great. Your faith has made thee whole. Go thy way, have peace, and have your plague no more.
Unaona sasa?
You see?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa hapo hapo ndio si rubber stamp ile ya kufutika, inaitwa sili ya Bwana Yesu.
So right there, not the rubber stamp that can be erased. It's called the seal of Jesus.
Gidi, enda zako usiwe na msiba wako tena, maana amesamehewa dhambi.
Then now it's put, go your way, have your plague no more, because she is forgiven of her sins.
Lile shina limeondoka, ameungama dhambi zake, na kinasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini azungamaye na kuziacha.
The root cause has been taken away. She has confessed her sins. And the Bible says, he who covers his sins will not prosper, but he who confesses and forsakes, hallelujah.
Haleluya! Akagongewa sili ya uponyaji, enda zako, tayari amepona, damu zimekauka, lakini usiwe na msiba wako tena.
The seal was put, go thy way. She's already healed, the fountain of blood is dried up, but have your plague no more. And the seal was put.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wengi mnabaki na uponyaji ule wa imani, ndio mtasema ugonjwa umerudi, sijui maana baada ya kuponywa hamkutafuta siri ya Bwana Yesu.
Many remain with the healing of faith. You say that the disease has come back because you want to be healed. After being healed, you did not seek for the seal of Jesus.
Haleluya, kutengeneza ya rohoni mwenu.
Hallelujah. Amending your spiritual affairs.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu amwanzilishe atukuzwe sana.
God of the founder be glorified indeed.
Mungu wa baba missionary atukuzwe sana
God of the founder father be glorified indeed.
kwa siri hii aliyopewa baba missionary.
For this secret revealed unto the father missionary, this house, and you point a finger there.
Nyumba hii tena uiote kidole, hata ukaona mwana wa nyumba hiyo ni mjukuu ni nani, wewe tenda mema nyumba, maana ni masihi wa Bwana.
Even if you see a child from that, be it a grandchild or whoever it be, you just do good, because they are the anointed ones.
Haleluya.
Hallelujah.
Awezaye kuhukumu nyumba hiyo ni Mungu.
He who can judge that house is the Lord only.
Wewe upende na utende mema basi.
You love them and do good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana ufunuo huu tungeupata wapi?
Hallelujah. Because we would have gotten this revelation.
Kwa kuvumilia kwao.
Because of their patience.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu.
Be here.
Anasema katika Yeremia 22:21, nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako wewe hukusikia.
It says in Jeremiah 22:21, I spoke to you during your days of prosperity, but you did not hear.
Hata shida hii haingekuja.
This problem could not have come.
Hata aibu hii haingekuja.
Even this shame could not have come.
Hata fedha hizi hazingekuja.
This disgrace could not have come.
Lakini tangu ujana wako wewe una desturi ya kutotii.
But from your youthhood, you've learned not to obey.
Kutotii maonyo, mafundisho, maana umuzima, maana wapenzi wako bado wako hai, njia zako zafanikiwa, biashara yako imesimama, inaenda vizuri.
You do not obey the warnings, the teachings, because you are whole, because your lovers are still, your ways are still prosperous, your business is established, it is moving well.
Hata dhamiri inapokuhukumu wewe si upendi mkeo, waondoka na dhambi zako waenda nazo.
Even when your conscience convicts you, you don't love your wife. You live with your sins, you go with them.
Wasema ofisa kama mimi.
You say, an officer like me.
Shetani angalia ofisa wako,
The devil does not consider you being an officer, a manager like me.
manager kama mimi. Hata nikakae chini niseme mimi nasikia mawazo haya.
For me to sit down and say that I hate this kind of thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachukua zaka nono waleta huu.
You take a big tithe and you bring.
Tatolea Mungu zaka ni amri ya Mungu.
We give tithe to God because it's a command of God.
Lakini njia ya kusamehewa dhambi na kuponywa nguvu za laana ni kuungama dhambi.
But the way to be cleansed of our sins and be saved from our curses is to confess our fault.
Lete zaka, umetenda haki, maana ni laana kutofanya hivyo.
Tithe, you've done what's right, because it's wrong not to do that.
Lakini hii nguvu ya dhambi inayokuandama hii, mpaka ukae chini useme ile kweli.
But this force that is pursuing you, you have to sit down and speak the truth.
Usiruke utaratibu wa Mungu kwa heshima zako za hapa duniani hapa.
Do not skip the protocol because of the honor you have on earth.
Chain of command, protocol imewekwa na Mungu.
That's the protocol put by God.
Unairuka kwa heshima zako duniani hapa.
Why are you skipping that?
Mungu haangalii manager wako.
Jesus does not behold you being a manager.
Aliweka neno hapa, afichaye dhambi zake atafanikiwa, na aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He set a word here. He who covers his sins shall not prosper, but he who confesses and forsakes will find mercy.
Kesho wataka utaki, pamoja na cheo chako, aibu zitakuja hapa,
Tomorrow, whether you like it or not, tomorrow shame will come
maana uliruka utaratibu wa Mungu.
because you skipped the protocol.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yeremia 21, 22, 21 anasema, nalisema na wewe siku za kufanikiwa kwako, hata shida hizi hazingekujia, aibu hizi hazingekujia, lakini wewe hukusikia.
That's why Jeremiah 22:21 says, I spoke to you during your prosperous days. These problems could not have come to you. This shame could not have come upon you. But you did not hearken.
Ulitembea kama walio hai na kumbe umekufa.
You looked as if you are living, yet you are dead.
Ulipiga makofi kama walioshindiwa na kumbe hujashindiwa.
You clapped like those who had been overcome, for yet you are not.
Na dhamiri na kushitaki ukaishi kama kwamba hushtakiwi.
And your conscience was convicting you. You lived as if you are not being convicted.
Wataka mawe yameshikwa ndio uketi mbele za Bwana Yesu.
You want people to hold stones for you to sit before the Lord.
Amen.
Amen.
Mgongo unauma, kiuno kinauma, ndio jamani eh.
Your back is aching. Your loins are aching. Then you come saying, no.
Hapana, Mungu afurahii hilo.
God does not rejoice over that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutufikisha hapa.
Therefore, we thank our God for taking us that far.
Amen.
Amen.
Tukienda kwa maombi,
As we move to prayers,
na hao walioleta barua zao,
and those who have brought their prayer requests, God to grant them their heart desires, and again to heal them of their heart desires.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao, tena waponye haja za mioyo yao. Wameleta barua zao maana wanaamini tukiomba Mungu wetu anasikia.
They have brought their requests because they believe when we pray unto our God, He hears.
Wanaamini Mungu wetu anasikia maombi, na Bwana atawatimizia haja za mioyo yao sawa sawa na imani ya kila mmoja.
They believe our God hears prayers, and the Lord will grant them their heart desire according to the faith of everyone.
Yeyote aliyeleta barua hii, maana moyoni amechoka, haoni njia nyingine, amemfanya Mungu wetu kuwa tumaini lake na msaada wake, hana tegemeo lingine, Bwana atafanya kazi.
Whoever brought this letter, because in her heart she is tired, she sees no other way, she has made our God to be his hope and his help. She has no other trust. The Lord will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atafanya kazi kumtimizia haja ya moyo wake.
The Lord will work to fulfill unto her the desire of her heart.
Amen.
Amen.
Na ombi letu, Bwana tuokoe na kila neno lisilofaa.
And our prayer, the Lord to save us from everything not good.
Bwana, tumuombeni Mungu wetu atimize hilo kabisa.
We pray unto our God to do that.
Kila sio la kufaa, Bwana atuponye, atuokoe nalo.
Anything not good, the Lord to save us from it.
Kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo.
Anything not good, our God to save us from it.
Kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo.
Anything not good, our God to save us from it.
Mungu wetu atuokoe nalo.
Our God to save us from it.
Kila neno sio la kufaa Bwana alitangue atuponye nalo.
Anything not good, the Lord to bring it to naught and save us from it.
Na tumuombeni Mungu wetu atupe amani katika taifa letu.
Let's pray unto our God to give us peace in our nation.
Mizozo iliyoko Bwana atuokoe, alete suluhu.
The disturbances that are there, God to save us from them, to bring a solution.
Haleluya.
Hallelujah.
Apatanishe, aokoe, alete utulivu.
To bring reconciliation and save, to bring tranquility.
Watu wakitulia ndio mema yatafanyika.
When people are settled, that's when good things will happen.
Vurugu hazileti maendeleo, lakini kutulia, Bwana Mungu wetu atuokoe, atilete amani kwa mkubwa kwa mdogo.
Just do not bring development, but being calm, the Lord our God to save us and bring peace to the young and the old.
Haleluya.
Hallelujah.
Atie amani kwa mkubwa kwa mdogo.
Bring peace to the young and the old, to bring peace and give us peace.
Atie amani, atupe amani, atupe amani, atupe amani.
Give us peace. Give us peace.
Sisi tumuombeni Mungu wetu.
It's us to pray unto our God.
Tumewekwa tumuombe Mungu wetu.
We've been put here to pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ampe mdogo na mkubwa amani.
To give the young and the old peace.
Mahali watu wametulia ndipo amani itafanyika, ndipo maendeleo yatafanyika.
Wherever people are peaceful, that's where development will happen. That's where development will happen.
Lakini fujo na hapa na pale, amani haitafanyika, maendeleo hayatafanyika.
But where there are confrontations here and there, development will not happen.
Bwana awape amani popote pale, alete amani katika nchi.
The Lord to give them peace wherever. God to bring peace in the nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Awape watu wa kutulia.
To give people to be peaceful, to be peaceful.
Kutulia. Amen.
Amen.
Atuokoe
And save us
na kila silofaa, atuponye na kila silofaa, mabarabarani, mijini, kila mahali tunapolala, tunapoamshwa, kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
from anything not good. And save us from anything not good. On the roads, in the homes, everywhere. Whenever you sleep, whenever we are woken up, anything not good, God to save us from it.
Awape wanadamu kutulia popote pale, penye mkubwa kwenye mdogo, watu wapewe kutulia.
To give men to be calm. Wherever they are young, the young and the old, people to be made settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kama una lako, tia hapo ndani, hapo hapo.
And if you have your own issue, include it in the prayers.
Tia hapo ndani, hapo hapo.
Include it in the prayers.
Utie hapo ndani, hapo hapo.
Include it in the prayers.
Penye amani ndio Mungu anafanya kazi.
Where there is peace, God works.
Amani ndio Mungu anafanya kazi.
God works where there is peace.
Lakini penye machafuko hakuna kitu kitafanyika tena.
But where there are confrontations, God doesn't work.
Lakini penye amani, Bwana alete amani.
But where there is peace, the Lord to bring peace.
Alete amani.
The Lord to bring peace.
Alete amani.
God to bring peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Pige magoti tumuombeni Mungu.
Let's kneel and pray unto God.
Nawaomba tusimame.
I beseech you to stand.
Tunaamini Mungu wetu.
We believe our God.
Tukiomba namna hii, amesikia maombi yetu.
When we pray like that, He has heard our prayers.
Tunaamini ametimiza.
We believe He has answered.
Kwa sababu yeye alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
He said that when we ask for anything in His name, He will do it.
Baba Mungu atukuzwe katika yeye Kristo.
That the Father may be glorified through the Son.
Naomba tufunge macho
I request that we close our eyes.
na Pastor Namisi atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Namisi for our closing word of prayer.
Mungu wa mama wetu mwanzilishi, ninakutukuza jioni ya leo Baba kwa uwezo wako. Toka jana Bwana, Roho wako Mtakatifu analia ndani mwa mtumishi wako Mwokozi. Baba Yesu, zidi kuonekana katika watu wako jioni ya leo. Mwana wa Mungu, zidi kutufunika na bawa zako Mwokozi. Ni wewe Bwana unayeokoa watu wako. Angalia watu wako Bwana, wanalia, wanahangaika. Mungu Baba, okoa watu wako, ponya watu wako Mwokozi, tuliza Mungu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu wa kutuliza. Ninakuomba utulivu, ninakuomba amani katika nchi ya Kenya. Baba, jalia watu wako pembe zote utulivu wa hali ya juu. Vile umetumia mtumishi wako Bwana, shuka nena na watu wako Bwana, shusha amani pembe zote zijae amani. Amani yako Bwana ijae, watu wako wajae na amani. Baba, shusha amani, tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu kwa mapenzi yako Mfalme. Baba, samehe watu wako, ondoa vizuizi vya kila namna. Vile umetumia mtumishi wako jioni ya leo Baba, tumeona wema wako, tumeona baraka zako na kutukuza jina lako Mfalme wa ajabu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, mwanaume wa wanaume. Tuliza watu wako Baba, shuka uwe pamoja nasi Mfalme. Tuliza Mwokozi mwema, okoa Bwana, okoa, tuliza Mwokozi, inua Mwokozi, samehe Mwokozi kwa mapenzi yako Mfalme. Sante Baba kutenda na iregesha hii ibada mikononi mwako Bwana, vile umetumia mtumishi wako Baba, mzidishie kumfunika na bawa zako na nyumba yake zaidi na zaidi. Bwana Yesu, nyumba ya mwanzilishi wako ifunike na bawa zako, funika kanisa lako Baba na bawa zako, waliye hapa na waliye nje. Tuliza watu wote Mwokozi, okoa watu wote Mwokozi, sawa na mapenzi yako. Waliofiwa watu wao Baba, shusha ufariji, shusha moyo wa ufariji juu ya watu wako. Asante kutenda, asante kutimiza. Nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi umetenda na umetimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May our God bless us so much.